Alizaliwa mwaka 1916, akafariki mwaka 2006 na kuzikwa mwaka 2016, miaka 10 baada ya kuipa dunia mkono wa buriani. Kunani?
Alikaa miaka hiyo yote kwa sababu kulikuwa kuna kesi ya shamba na kesi ambayo imeendelea miaka mingi, na hiyo yote tumefaulu.
Wakati machozi hayatoshi kujua hisia za mja, anapopata afueni, anahakiki ushindi wake kwa wimbo. Ndivyo mambo yalivyokuwa kwa jamii ya Boniface Mugo Kithakwa ambaye alifariki mwongo mmoja uliopita. Maji yalizidi unga pale walipozuiwa kumzika.
Sasa ni 40 years from when the case started.
Tulikaa hapo, nilizaliwa hapo, nikakaa mpaka nikaolewa. Nikikua hiyo shamba nilio inatulea.
Mwili wake ulifikishwa nyumbani kwa nyimbo, kipindi hiki wakisema mradi wa mzike nyumbani kwake, kwa sababu mara tatu kabla wamejaribu kumzika bila ufanisi.
Our brains are tortured because there are 3 times, and this is the 4th time we have prepared to bury him, and we have been prohibited. Every time we go to ask for security, we are prohibited by the police. Why?
Sasa watatulia baada ya miaka 10 ya kusubiri kumpa mapumziko wanayosema yanafaa mzee Kithakwa aliyefariki akipigania shamba hilo hilo alilozikwa. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.